Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.
Tuna furaha kubwa sana kutangaza mshindi wa kwanza wa gari yetu. Tuna magari 10 tunatoa kwa wiki 10. Kila wiki tunatoa gari moja. Gari ya kwanza imekuja Mwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kuambia gari yetu hii ni brand new. Sio used, eh? Sio brand new zile nyingine, ni brand new 0 kilomita. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kumkabidhi mshindi wetu wa kwanza wa gari ya la M-Pesa katika harakati ya kusherehekea miaka 10 ya M-Pesa. Mshindi wetu anapokea gari aina ya Renault Kwid, ina thamani ya dola za Kimarekani 12,000. Kwa hiyo ukibadilisha kwa shilingi za Tanzania ni zaidi ya milioni 25 thamani ya gari anayoipokea. Na naomba nimtangaze mshindi huyo. Mshindi wetu ni mwanamama na jina lake ni Pasqualina Caron. Pasqualina Caron. Karibu sana. Karibu sana. Naomba nikutambulishe kwa mgeni rasmi. Mama huyu ndo mshindi wetu wa
Ulitarajia kupata hii zawadi?
Sikutarajia kwa kweli. Vile nilivyopigiwa simu kwamba umejishindia gari, nilijua kwamba ni utapeli.
Unaweza ukaelezea hisia ulizonazo hapa sasa hivi?
Yaani nimefurahi sana. Hapana, mimi nimetumia tu mtandao wa Vodacom na kuweka hela kwenye M-Pesa.
Labda kuondoa wasiwasi labda wanaosema pengine labda umepangwa kwa ajili ya hii zawadi ambao
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Wateja wengine wa Vodacom, mimi naomba waendelee kutumia laini za Vodacom, waendelee kuweka hela zao kwenye M-Pesa, wasichoke, ipo siku watabahatisha.
Machozi hayo pengine ni ya nini? Kwani mbona unalia? Shida ni nini? Shida ni nini?
Yaani furaha. Matarajio yangu kwanza nataka nifungue kabisa M-Pesa.
M-Pesa.
Leo hii tuna furaha kubwa sana kufika Mwanza katika mikoa, katika kampeni yetu ya miaka 10 ya M-Pesa ambayo tunasherehekea kwa wiki 10. Tumepata mshindi wa kwanza mahali hapa. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kufika kukabidhi gari, lakini tuna magari 10. Kila wiki tunatoa gari. Kokote ulipo sisi tutakufuata. Tutaandaa hafla kama hii, tutakufuata, tukishajua umetoka wapi tutakufuata, tuje tukukabidhi gari yako. Lakini sio gari tu tunachotoa. Tunatoa milioni 1 kwa watu 10 kwa wiki. Kwa kila wiki 10 kuna washindi jumla washindi 100 ambao watajiondokea kila mtu na milioni 1 moja. Lakini pia kuna zawadi za papo kwa hapo. Ukilipa kwa M-Pesa, unavyotumia tu M-Pesa, unazawadiwa dakika, unazawadiwa MB, unazawadiwa SMS kwa matumizi yako. Kwa hiyo hii ni kampeni ya miaka 10 ya M-Pesa. Hili ni gari la kwanza ambalo limetoka Mwanza, lakini tuna magari 10. Tunakumbusha wateja wetu tuna magari 10. Lakini pia nilivyosisitiza kwamba tuna bado draw hii inaendelea, tuna milioni 1 kila wiki kwa washindi 10 kwa wiki 10. Kwa hiyo tutatoa hivi kwa wiki 10.
Ili mtu ashinde gari, yani kuna vitu gani ambavyo inabidi afanye?
Vigezo gani?
Ni mchezo wa bahati nasibu. 100% bahati nasibu. Ni matumizi yako ya M-Pesa. Kwa ili uqualify kwanza lazima uwe unatumia M-Pesa. Kwa hata kama ni mteja wa Vodacom lakini hutumii M-Pesa, huwezi kuingia kwenye draw hata ya SMS hupewi.
Wateja ambao wanatumia M-Pesa wapo milioni 8.2. This is a great success. And it's a great success thanks to all of you who are sitting here. Isingekuwa nyie, mawakala wetu, partners wetu, tusingekuwa tumefika hapa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wote tunatakiwa tusherehekee na tujivunie na tujipongeze, kwa sababu kutokana na jitihada hizi tumeweza kutoka kwenye subscribers 59,000 mwaka 2008 mpaka sasa hivi milioni 8.2. Asanteni sana. Lakini je, upande wa transactions, how much money is transacted on M-Pesa? Tumeanza mwaka ule 2008 ilikuwa milioni 42, 43.3 mwaka 2008. Leo hii tunaongelea shilingi ngapi? Can you take a guess? How much do you think is transacted on M-Pesa?
On a monthly basis. Kama mwaka 2010 tunaongelea milioni 223. Leo hii tunalipa commissions, wote hapa tunapata commissions kutoka kwenye M-Pesa. Ni kiasi gani cha hela mnadhani kinapita kwenye M-Pesa? Kiasi cha fedha ambacho kinapita na kinakuwa transacted kwenye M-Pesa ni asilimia 37 ya ekonomi yetu ya Tanzania. It's a big number. M-Pesa inatambulika leo kwa sababu gani? Jambo la kwanza kabisa ni kwamba wateja ambao wanatumia M-Pesa leo hii kama nilivyosema pale awali ni milioni 8.2, lakini kumbe kuna merchants, kuna biashara ambazo zimejiingiza na kujikita katika M-Pesa. Hizi ziko ngapi? Ni 15,000. Hizi points za kuweza za biashara, wafanyabiashara ambao wako kwenye M-Pesa ni 15,000. Na wateja ambao sasa walikuwa hawana accounts, ambao walikuwa hawana bank accounts na sasa hivi wanajikuta kupitia M-Pesa, kupitia Empower wanaweza wakajiwekea savings, wakaweza kupata riba. Ni wangapi? Wamefika milioni 6.4. Biashara za businesses and banks zimefika zaidi ya 1,000 ambao wapo ndani ya wigo wa M-Pesa. Lakini upande wa airtime, je? Airtime pale mwanzoni tulikuwa lazima tutafute voucher, tutafute wakala yuko wapi, tuchukue tu scratch tuingize namba. Leo hii asilimia 53 ya airtime purchase za Vodacom zinapita M-Pesa. This is a great transformation. Lakini zaidi ya hapo ni kiasi gani ambacho kimetolewa kama mikopo kupitia Empower? Bilioni 26 shilingi mwaka jana tu. Bilioni 26 zimetolewa kwa wale watu milioni 6.4 ambao walikuwa hawana hela, walikuwa hawana vibubu kwenye mabenki, wameweza kupokea milioni 26. So hii inatusaidia kuelewa ni kwa namna gani tumeweza kubadilisha maisha ya watu.
Miaka 10 ya M-Pesa tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana. Kwanza, mfumo huu wa M-Pesa kama ambavyo umetajwa sana, umeleta ajira, umetoa ajira kwa vijana wengi na watu wazima kwa kiasi kikubwa. Lakini sio hilo tu, kutokana na biashara hii kodi zimeongezeka za serikali, mapato ya serikali yamekuwa makubwa, na kama mnajua mifumo ya sasa inaruhusu serikali kupata share yake kupitia mifumo hii ya makampuni ya simu za mkononi, na makampuni haya ya simu za mkononi yanatoa mchango mkubwa sana kwenye mapato ya serikali, vile vile kupitia huduma hizi za M-Pesa. Lakini tukiri tu kwamba kama ambavyo imeelezewa, imetusaidia sana Tanzania kuingia kwenye ulimwengu wa teknolojia za kisasa. Leo tunajua huduma zinazotolewa na Vodacom ni za kisasa na simu zetu ni kama vile unatembea na kila kitu kiganjani. Unaweza kununua kila kitu. Sasa hivi tunajua kwenye World Cup hata kama bando yako kwenye DStv ime expire, ndani ya dakika moja kutumia M-Pesa unanunua, una recharge, unaendelea kutizama mechi. Lakini kulipia umeme, luku, kulipia maji, kulipia vitu vyote inafanyika kupitia mitandao hii, na M-Pesa imekuwa ni platform nzuri sana ya kutusaidia kufanya hivyo. Lakini tunajua sasa hivi kubwa zaidi, tumeambiwa asilimia 37 ya pato letu la taifa GDP linachangiwa na M-Pesa kupitia transactions za M-Pesa. Hiki ni jambo kubwa sana. Asilimia 37 ya volume ya GDP kupitia kwenye mfumo wa M-Pesa si kitu kidogo.
Nakumbuka wakati tunaanza kufundishana mwaka 2008 ilikuwa ni kuweka hela, kutuma pesa, basi hakuna huduma nyingine. Lakini leo hii simu yako, M-Pesa yako ni kila kitu. Na ukiangalia miaka 10 na kilichofanyika na ukaangalia miaka 10 ijayo, Vodacom tunaishia kusema yajayo yanafanya nini? Yajayo yanafurahisha. Yaani inawezekana miaka 10 ijayo M-Pesa ikakuletea kitu kingine cha tofauti kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Watanzania Wana kanda ya Ziwa. Kwa hiyo msiache kutuunga mkono, muendelee kuwa pamoja nasi na sisi tunawaahidi kuwapa huduma nzuri kabisa.
BMG, pamoja daima.